Demonic words. Wanaongea maneno juu yako. Unafikiria ni kuongea tu? Ah, si wanaongea, waongee wanyamaze. Wewe unafikiria ni kuongea. Let me tell you, katika hii dunia tumetofautishwa na nguvu ya maneno yetu.
Amen.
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 Kuna mtu akiongea, akisema kitu lazima kitendeke. Amen.
Amen.
Kwa sababu inategemea nyuma yake ni mizimu ya aina gani inayompatia uwezo wa kuongea.
Aha.
Kuna watu wakiongea sio wao wanaongea, ni mizimu imewapatia nguvu. Amen.
Amen.
Kuna mtu akikwambia hautaona vizuri, unafikiria ni mchezo tu, lakini unaona hauoni vizuri kabisa. Amen. Kule kwetu tumetoka kuna wachawi huo tulikuwa tunawajua. Akikwambia nduko neza, akikwambia hutawahi endelea, ni neno tu ameongea, neno tu. Amen.
Amen.
Akimaliza kuongea ni hivyo. Inaitwa demonic words. Kuna watu wanafinyiliwa kwa sababu ya neno iliongewa juu yao. Usidharau maneno ya watu, maana maneno inategemea ni nguvu gani inapatia yule mtu uwezo wa kuongea, ni nguvu gani iko nyuma yake. Amen.
Amen.
Kuna mtu akikwambia uko smart, ile usmart unaona ikitoka. Si mnajua hivyo?
Yes.
Yes. Kuna mtu akikwambia unakaa kuendelea, kuendelea inaisha. Kuna mtu akikwambia uko na kitu mzuri, na hiyo kitu mzuri inatoka. Kwa sababu gani? Maneno ya mtu, nguvu ya maneno ya mtu inategemea ile roho iko nyuma yake. Amen.
Amen.
Na ndio maana unastahili kukaa karibu na mtumishi wa Mungu aliye na nguvu ya maneno.
Aha.
These people are not understanding. Let me talk to this one. Amen.
Amen.
Unastahili kukaa chini ya mtumishi wa Mungu ako na maneno yake iko na nguvu. Amen.
Amen.
Ndio akusaidie kuendelea.
Aha.
Maana dunia hii inatawaliwa na maneno.
Ah.
This world is governed by words.
Oh yes.
This world is governed by words.
Aha.
Amen.
Amen.
Haijalishi jina ya Mlolongo inakaa namna gani, lakini haitawahi badilika. Na watu wote wanakaa hapa wanakaa Mlolongo.
Aha.
Na hiyo jina yule aliongea ina maana yake.
Aha.
Amen.
Amen.
Maneno yako na nguvu. Na kwa hivyo kuna mtu anaweza akakuita tu ama akaongea kitu tu, unafikiri ni mchezo. Amen.
Amen.
Na kumbe yale maneno inakufinyilia. Ukiinuka, maneno ni kama constitution. Vile unaona Kenya hata kama ni kubwa namna gani, inatawaliwa na kakitabu kadogo sana, kanaitwa constitution. Amen.
Amen.
Constitution ndio inatawala kila kitu. Unasikia mtu akipita hapo unasikia what vile umefanya sio katiba. Amen.
Amen.
Na ni kitabu kadogo tu na ndio kanatawala. Na ndio hata Mungu na yeye alitupa neno lake itawale maisha yetu.
Amen.
Maneno iko na nguvu.
Amen.
Kuna watu wanafinyiliwa kwa sababu ya maneno yaliyonenwa juu yao.
Aha. Aha.
Unahitaji kukaa karibu na mtumishi wa Mungu.
Aha.
Ndio kila Sunday akunenee mema.
Aha.
Akunenee baraka.
Aha.
Yeah.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.